Ikiwa imesalia miezi michache kuelekea katika zoezi la upigaji kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeanza rasmi mafunzo ya wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya mikoa, majimbo pamoja na maafisa ununuzi katika mikoa ya Mwanza pamoja na Mara. Katika ufunguzi wa mafunzo hayo, mgeni rasmi Mheshimiwa Jaji Asia Omari, ambaye pia ni mjumbe wa tume hiyo, ametoa maelekezo 12 yatakayowasaidia wasimamizi hao, huku lengo likiwa ni kupata uchaguzi huru na wa haki.
Ndugu washiriki wa mafunzo, pamoja na mambo niliyobainisha hapo awali, napenda kusisitiza masuala muhimu yafuatayo. La kwanza, someni kwa umakini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume. Pia muulize ili mpate kufafanuliwa kwenye maeneo yoyote ambayo kwa namna moja au nyingine yatakuwa na changamoto za ufahamu, ili kuwarahisishia katika utekelezaji wenu wa kazi za uchaguzi. La pili, vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Jambo la tatu, mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume kuhusiana na vyama na wadau. Jambo la nne, washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume wanastahili kushirikishwa. Jambo la tano, fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika na kuhakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi kufanyika kwa utulivu na amani. Na pengine hapa niongeze, mkumbuke kuzingatia ufikiwaji wa vituo husika kwa watu wenye ulemavu. Jambo la sita, ajira za watendaji wa vituo zizingatie kuajiri watendaji wenye weledi, wanaojitambua, wazalendo, waadilifu na wachapakazi, na kuachana na upendeleo kwa ndugu na jamaa ambao hawana sifa za kufanya shughuli za uchaguzi. Jambo la saba, hakikisheni vifaa vya uchaguzi mnavyopokea kutoka tume mnavihakiki, mnavikagua na kuhakikisha vinasambazwa kwenye vituo vyote na kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema. Jambo lingine ni kuwa mvipatie vyama vya siasa orodha ya vituo vya kupigia kura ili kuviwezesha kupanga mawakala. Na sambamba na hilo, wakati wa kuapisha mawakala, toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya tume. Pia mnapaswa kuhakikisha kuwa siku ya uchaguzi mnaweka utaratibu utakaowezesha kila kituo cha kupigia kura kufunguliwa saa 1 kamili asubuhi. Na jambo la mwisho, kufanya mawasiliano na tume pale ambapo ushauri unahitajika kuhusiana na masuala ya uchaguzi.
Kwa jina naitwa Shirinde Maliagili, ni afisa uchaguzi kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela. Kimsingi kama ambavyo sheria inaelekeza Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kutoa mafunzo kwa watendaji wote wa uchaguzi. Kwa hiyo wameanza na waratibu wa mikoa pamoja na maafisa wa ngazi ya jimbo kwa ajili ya kutupatia mafunzo, na ambao sasa sisi baada ya kupata mafunzo haya tutaenda kutoa mafunzo kwa watendaji wengine wa ngazi ya uchaguzi ngazi ya kata pamoja na wasimamizi wa vituo. Kwa hiyo ni mafunzo muhimu katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwa na uchaguzi huru na wa haki.
Kwa jina naitwa Stella Edward Msangya, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika jimbo la Buchosa. Katika uchaguzi huu tunavyo vyombo vingine pia ambavyo vinasimamia mambo ya rushwa. Tunacho chombo cha TAKUKURU, Pale tutakaposimama na kusikia taarifa kama hizo, itabidi kutoa taarifa katika vyombo ambavyo vinasimamia kazi hiyo kwa ajili vile vina weledi wa kusimamia mazingira hayo ya rushwa na kuweza kutusaidia kuhakikisha kwamba haki inatendeka pasipo kutumia rushwa.